Na mpenzi mtazamaji, leo ni siku ambayo ni murwa, siku ya siku, na kwa leo kumbuka wanetu walisalia kuniita Ole-sakai ama Sakasaka, na kwa leo tena nimekubebea mambo murwa kabisa kutoka kwa kitabu cha Fadhila za Punda, sehemu ni ya pili. Kumbuka nilikuandalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili inaanza namna hii. Taswira yake mara ya kwanza jicho langu kumfuma imekitwa akilini mwake, haifutiki asilani. Ilikuwa kanisani. Nywele zake zilikuwa matimatimu, uso umechora mistari meupe idhibati ya uchafu ulioganda, ishara ya hakika yeye na maji sema mahasimu. Shati refu limefika magotini, lenyewe halikuchomeka upande mmoja kiunoni, halikuchomeka upande mmoja kiunoni. Shati lenyewe limekuwa mararu, limemganda mwilini kama kigaga. Suruali fupi ambayo uzi umejitokeza kiunoni, bila huo uzi ingejidondokea. Lilia hakujua alitoka wapi mvulana yule hadi kuchopeka ndani katika darasa la mabalehe kanisani. Hata mwalimu alisita alipoingia. Hamukuwa na nafasi nyingine pa kuketi ila alipokuwa ameketi bintie Senior Pastor Lee Imani. Lilia hakuwa na budi ila kumsongea. Amri ya kumpenda jirani yako ndiyo ilikuwa funzo la Jumapili hile. Labda mvuli huyu katumwa na Mwenyezi Mungu ili kumjaribu. Somo liliendelea hadi tamati, na kabla mwalimu hajaondoka akampa mgeni fursa ya kujitambulisha. Mgeni alipofungua kinywa kunena hivi, moyo wa Lilia ukawa si wake tena. Sauti mahili usione wembamba wa reli, ukashangaa gari moshi hupita pale. Sauti haikulandana na mwenyewe. Alipoomba nafasi kuimba angalau beti mmoja wa wimbo, mwalimu alimridhia, japo muda ulikuwa umeyoyoma sana. Watoto waliokuwa na hamu ya kutoka nje wakawa watulivu kana kwamba vitu vimekuwa sumaku. Ilisadifu kuwa mhubiri mkuu alikuwa akipita pale kuwafahamisha muda wa masomo umekwisha, ibada kuu ingeanza baada ya dakika chache. Naye kufungua mlango hivi, akaa kama ameganda pale mlangoni, mguu mmoja ndani. Si utamu wa maneno huo, yalikuwa yale yanayodaiwa ya kumtoa nyoka pangoni, yamekolezwa ladha na sauti, asali kando. Alipomaliza kuimba hivi, makofi yalihanikiza, hata mhubiri mkuu hakujizuia. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, amekuwa ngao yangu, huwezi kuniacha. Sauti yake ilikuwa mahili. Alasiri ile baada ya ibada mbili, mhubiri akawa hoi kwa mavune, akatamani kufika nyumbani apumzike. Kazi ya kulisha kondoo wa Mungu si kazi rahisi. Amefika nusu safari, bintiye katulia kama maji mtungini. Akimtazama Kipemba, anamkumbuka marehemu mkewe. Miaka 3 sasa na dhiki ya kuondokewa haijamwisha. Alihisi ukiwa, akatamani mwenzie. Kazi kukilea kitoto chao, kibindi hiki kilichomlanda mamake kama shilingi kwa pili. Nyumba ilijaa kicheko alipokuwa hai mamake Lilia. Kama si binti ambaye ulimi wake hautulii, kihoro kingemvamia, labda kumvuta hata kaburini. Lakini Lilia malaika wake hampi utulivu wa kuwaza sana kuhusu upweke wake. Ilimshangaza sasa kuwa kanyamaza hivi, kumbe kwa muda tu. Hiyo ni kipindi sehemu ya pili ya Fadhila za Punda, lakini nitakuandalia sehemu ya tatu na sehemu nyinginezo. Asante sana kwa kunisikiza na kuchukua muda wako kunitazama. Please subscribe na like.